Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro 3 fungu la 7, yako maneno ambayo ninayanukuu kwa uchache. Kadhalika nanyi waume, ishini na wake zenu kwa akili, kama vyombo ama chombo kisicho na nguvu ama kilicho kidhaifu. Lakini anasema mwisho, anasema ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Yako mambo matatu ambayo naomba uyajue. Ishi na mke wako kwa akili. Jambo la kwanza, ishi na mke wako kwa akili. Biblia haijatuambia tuishi na wake zetu kiroho hata siku moja, hapana. Tuishi nao kwa akili. Kwa nini? Ni viumbe vidhaifu, ni viumbe vidhaifu mno, eh? Watu wasio na uwezo, ndivyo Biblia inavyosema. Lakini udhaifu huu umefichwa, haujatamkwa wazi kwamba ni udhaifu gani, lakini kama chombo kidhaifu. Sasa wewe chukua chombo kidhaifu, ukijue cha yoyote unachokijua, jua ni kidhaifu, hivyo uishi nao kwa akili. Kwa nini usipoishi nao kwa akili, kama utaamua kuishi nao kiroho, matokeo yake ni kwamba utashindwa kuishi nao na kuicontrol ndoa. Jambo la kwanza, ishi nao kwa akili. Jambo la pili ni vyombo vidhaifu. Jambo la tatu, ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Kumbe ukiishi na mke wako bila kutambua ni kiumbe dhaifu, unaweza ukawa mkali, ukawa mwenye amri, ukawa unampiga, ukawa unamtukana, ukawa unamwonea, unamnyanyasa, ukiona kwamba ni sahihi, ukiona kwamba ana akili kama ulivyo wewe mwanaume, akiona kwamba ana uwezo kama mwanamke, sio akili, kama ana uwezo kama mwanaume, ukimwona kwamba si dhaifu, ukimwona kwamba ni mtu ambaye anaweza kusimama katika yote kama yeye mwenyewe, lakini Biblia imesema ni kiumbe kidhaifu. Kwa hiyo unapaswa kumchukulia mizigo, unapaswa kumhurumia, kumshauri, kumwelekeza ili afikie hatua ambayo ina faraja ama furaha katika familia. Zingatia ile ni kiumbe dhaifu. Lakini hapo hapo kiumbe hichi dhaifu kilicho cha mwanamke, unaweza usikielewe kwamba ni kidhaifu, ukakichukulia kama kina nguvu kama walivyokuwa na nguvu, na matokeo yake ni kwamba ukakiendesha katika namna ambayo isivyostahili, na akalia, akalalamika, akahuzunika, machozi yake yanazuia baraka katika familia. Biblia inasema katika Petro hiyo, waraka kwa Petro wa kwanza 3 fungu la 7, kwamba ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Kumbe ukiishi tofauti, ukiishi kinyume, ukaendesha Biblia, not Biblia, ukaiendesha familia kinyume na maelekezo haya ya kwamba ni viumbe dhaifu, unaweza ukazuia mbaraka, kuomba kwako kusifanikiwe, maombi yako yasifike, usifanikiwe katika lolote. Ni jambo la hatari sana. Unaweza ukawa mke akawa baraka, unaweza ukawa mke akawa laana. Anaweza akawa chanzo cha baraka ikiwa utaishi naye kwa akili, utamtumia na utamuona kama chombo kidhaifu, lakini utakapochukua uhalisia wake kiroho, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, utamweka mahali ambapo astahili, na hatima yake ni kwamba familia yenu haitakuwa salama. Hivyo chukua mambo matatu hayo. Mke ni chombo kidhaifu, lakini tunapaswa kuishi nao kwa akili sisi tulio wanaume. Lakini la tatu, sababu ya tatu ya kufanya hivyo ni ile kuomba kwetu kusizuiliwe. Stay there you are. This is Mnyone Healing Ministry. Chukua nondo hiyo, ishi na mke kwa akili, hataki kiroho. Ukiendesha kiroho utashindwa kusimamia nyumba, ndugu yangu.